Hey, mambo vipi? Karibuni tena kama kawaida kwa Maggeh, na leo tutaongelea mada moja ni muhimu ambayo kila mtu ambaye amefungua video hii ambaye anataka kuona ataelewa. Kama vile nilivyoandika hapo chini, ni jinsi ya kupata mpenzi au mchumba mzungu. Usisahau kubonyeza kwenye hicho kidude cha chini hapo kilichoandikwa subscribe, kwa sababu hicho ndio muhimu. Kama unataka kuendelea kuangalia video hii na unataka kuangalia vitu vingi, bonyeza hapo chini walipoandika subscribe. Hiyo ndio funguo yako ambayo itaweza kukuwezesha ukapata video nyingi kutoka kwangu na ukaangalia vitu vingi, kwa sababu nitakuwa na safari ya kufundisha vitu vingi sana vya kuhusiana mambo ya Ulaya, jinsi gani ya kufanya ili uje, jinsi gani ufanye ili upate mzungu, vitu gani ufanye, kwa sababu hizi ambazo nitakazokupa zitakuwa ni njia tu za kukufanya kwamba upate huyo mpenzi mzungu. Na je, kama ukishampata ni mambo gani ambayo unatakiwa ufanye ili uendeleze mapenzi yenu yaendelee kuwepo. So kuna mambo kama hayo. Kwa kama unataka kuendelea kupata hizi mambo, bonyeza hapo chini palipoandikwa subscribe. Hiyo ndo key yako, hiyo ndo kitu chochote. Ni hayo maandishi mekundu hapo, bonyeza, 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 ndo kila kitu. Kabla sijaendelea, bonyeza hapo chini. Thank you very much. Hii ni video ambayo kuna watu waliniomba muda mrefu, lakini waliomba iwe ya ni, yani niongelee jinsi gani ambavyo nilikutana na mume wangu. Kama ulikuwa hujui, mimi nimeolewa na mume wangu, yeye ni mtu mweupe. Kwa kuna baadhi ya watu walikuwa wanataka wajue, wanaambia, "Oh Maggeh, please tell us ulifanya nini, kitu gani ulitumia, ni vitu gani na vitu gani." Na leo nikaona ni bora nitengeneze video ambayo nayoitaka, lakini itakuwa katika mambo mengine, haitakuwa sinitosema kwamba jinsi gani nimekutana na mume wangu, ila nitasema vitu gani ambavyo mtu anatakiwa afanye ili apate mzungu, kwa sababu video ya kusema kwamba jinsi gani nimekutana na mume wangu, ningependa nifanye na mume wangu naye akiwepo, ili na yeye aseme ilivyokuwa, ilivyokuwa na ilivyokuwa. Lakini leo nitawafundisha jinsi gani ya kupata mzungu au ni prosesi gani ambazo unatakiwa utumie ili upate mtu wa hivyo. So awe mwanamke awe mzungu mwanaume, kwa hii video ni ya kwa mtu yote ambaye anataka kujua ni process gani, yani ndo kama hivyo. So let's get started. Let's get started. Kwanza naomba nimshukuru sana Miss Tina. Naona leo nywele zangu zimependeza pendeza eh. Huyu ni Miss Tina. Video yake aliyoifanya juzi jana ilikuwa ni ya kuhusu hair, na alikuwa ametoa hii style ambayo unaweza kutumia, wanahitaji hii, unaweza kutumia Echo. Mimi ninayo muda mrefu lakini nilikuwa situmii, natumia tu sometime. Lakini kutokana na video ya Miss Tina nikaona leo kwa nini nisifanye video, nikampa feedback. Yeah. Nikampa tip zake kwamba amefanya vizuri na mimi nimetumia na nimependeza kama vile unavyoona. Au unaonaje? So nitaweka video yake hapo chini kama wewe utapenda kuangalia jinsi gani alivyofanya, kwa sababu mimi sikufanya process zote, nimekuja tu hapa kurudisha feedback kwake, kumwambia kwamba akafanya kazi nzuri, good job girl, na endelea kufanya hivyo, you are doing well and good more than you think, so keep going girl and everything will be good. Video yake itakuwa hapo chini, unaweza, nitatuma link alafu unaweza ukaklik ukaangalia jinsi gani ya kufanya mpaka nywele inakuja kuisha.
No, African beauty, African beauty, you're my African beauty. You my.
So ngoja tuendelee katika mada yetu. Jinsi gani ya kupata mpenzi mzungu. Kama wewe ni kijana na ulikuwa una ndoto hiyo ya kupata mume au mpenzi mzungu kwa muda mrefu, kwa sababu hii inatakiwa kwanza iwe ni ndoto yako ya muda mrefu, kama ulikuwa unapenda hivyo na unataka ufanye hivyo, ni jinsi gani ya kufanya ili upate. Sasa hapa itakuwa ni sehemu halisi, lakini kama si ndoto yako, unataka tu mzungu wa kukaa naye labda siku moja siku mbili, hii si sehemu yako sahihi. Yeah.
Mimi naongelea wale watu ambao wanataka wapate waume, wapate wake au wapate, kwa sababu nikisema mahusiano ni baadaye kwamba ije kutokea kitu kizuri, lakini kama tu nataka yule wa kidogo, unajua unaweza ukaenda tu ukatafuta nje without these tip ambazo nitaziweka hapa chini. So let's get started. Vitu gani ambavyo unatakiwa vya muhimu, yani uwe navyo ili umvutie huyo mtu mzungu, mtu mweupe. Yeah. Number one, kupata mpenzi mzungu unaweza ukapata sehemu yoyote. Unaweza ukapata kazini kwako, unaweza ukapata ukiwa nje, unaweza ukapata ukiwa katika social media, unaweza ukapata ukiwa wapi, ukiwa wapi, ukiwa wapi, sehemu mbalimbali. Lakini sasa kama mzungu wa kazini, mara nyingi kwamba mzungu hawezi akaja kumfuata mtu amsumbue akiwa kazini. Namaanisha wale watu wanaofanya kazi mahotelini, ambayo unasema kwamba mimi mzungu wangu nataka nimpate hotelini. Wazungu wengi wanapokuja kutembea huko wanaheshimu watu na wanakuheshimu kama ukiwa kazini, hawezi wakaja kukwambia is crazy stuff. Wengine wanakuwa wako strong, anaweza kufuata akakwambia. Kwa mzungu anaweza akapatikana kazini, sawa, lakini si kwa asilimia nyingi, kwa sababu wengi wanakuwa wanaogopa kukufuata wewe na kukwambia hivyo. Na njia nyingine ambayo watu wanatumia ni kwenye mitandao. Lakini sasa kwenye mitandao, mimi upande wangu sikumpata mzungu wangu huko, kwa sijui sana, lakini ninavyojua kwamba mitandaoni watu wako na wazungu, lakini wengi wanakuwa hawana tabia nzuri. Wanachokitaka wao ni wakupigie zile video ambazo wako uchi, ambazo wanakunani, wafanye mambo yao, waje wamalize shida zao, yani watakutumia kama hivyo. Lakini mara nyingi wanakuwaga si wazungu wazuri kwamba hawezi wakafanya kitu chochote, yani hamwezi kufika mbali. Mara nyingi zipo ambazo zinafika mbali, lakini mara nyingi zinakuwaga ndio hivyo hivyo, ndio hivyo hivyo ambazo sijui, lakini kwa sababu sijui sana huko mambo ya huko, sikuwepo huko, lakini kwa watu ambao nimejaribu kuuliza wanasema hivyo. Kuna wengine asilimia chache wanapata mtu anakuja na kuoa na unafanya hivyo. Kwa hiyo unaweza ukajaribu katika mitandao. Siwezi nikasema mitandao gani kwa sababu sijui hizo mambo. Hiyo ni tip ya pili kwamba unaweza ukampata katika mitandao. Tip ya tatu ambayo nimepata sababu mimi ilikuwa ni kutoka nje. Actually. Kama ukitoka nje kwenda kujichanganya, na maanishaje, wewe unakaa Dar es Salaam, unakaa Buguruni, alafu unategemea mzungu aje kufuata Buguruni, hiyo haitowezekana. Mzungu hataweza kukufuata Buguruni. Unachotakiwa uangalie sehemu gani ambazo kuna mkusanyiko wa wazungu, uende sometime pale ujichanganye na wewe uongee, na haimaanishi kwamba ukienda kujichanganya kwamba watakuchukulia wewe labda wewe ni wajuza, labda wewe ni malaya, lakini katika mkusanyiko wa watu kama sehemu za party, club, sio wanawake wote wanaokuja pale ni malaya ambao wanakuja kujiuza. Labda sijui hata nitumie lugha gani kwamba nitumie wanakuja kujiuza. No, no, no. Sio wote. Kuna baadhi ya wanawake da Zanzibar wanafanya hizo mambo, okay, lakini wengine wanakuja pale kwa ajili ya kutafuta future zao, kutafuta wanaume wa future zao, kutafuta wanawake wa future zao, si mwanaume kulala naye usiku mmoja na kuondoka. Kwa hiyo naweza nikakwambia kwamba ukitaka mpenzi mzungu na wewe unakaa sehemu za uswahilini, bora uende ukajichanganye sehemu ambazo ziko na wazungu, kwa sababu ukifika pale, utakapoenda pale ukaongea maneno mawili matatu, mtu anapata urafiki na wewe, na ndo hapo hapo mtaanza kuelewana, alafu mkishaanza kuelewana mambo mengine yatafuata. Kuna wengine hawana adabu, utakutana nao wazungu wengine hawana adabu, wataka walale na wewe siku hiyo hiyo, lakini unachotakiwa wewe ni kuwa strong. Mwambie bwana, mimi si mwanamke wa hivyo, mimi ni mwanamke ambaye najiheshimu, siwezi kufanya hivyo na sisi tuweza kulala na wewe, sorry. Na ukifanya hivyo mzungu anaona wow, huyu ni mwanamke jamani, yaani si yule mwanamke wa haraka haraka, sijui nilale naye nini na nini na nini, huyu kweli ni mwanamke. Na unamwambia kabisa kama kweli unanipenda, tutawasiliana siku nyingine, tutakutana na tutafanya hayo mambo. Lakini ukijirahisisha siku ya kwanza, yeye atajua moja kwa moja kwamba wewe ni wale wale tu, kwa sababu hata wazungu na wenyewe wana akili, wanajua sisi watu weusi ambao tunatoka toka sana hatujatulia, lakini wanajua exactly kwamba kuna watu wametulia. Sasa wewe unatakiwa uwe kundi la katika watu wanaotulia. Usitoke kwenda club kwa ajili ya kutafuta mwanaume wa kulala naye siku hiyo hiyo.
Usitoke kwenda kujichanganya sijui katika mahoteli kwenda kula nini kwa ajili ya kupata mwanaume kulala naye siku hiyo hiyo. Nenda pale, tengeneza rafiki. Urafiki ndio utakaoleta baadaye matokeo ya kuwa karibu na kufanya hivyo. Hata mimi katika upande wangu, mume wangu nilivyokutana naye tu, siku ya kwanza hatukufanya kitu chochote, ilikuwa ni talking and nini na nini na nini, alafu tukafanya date siku nyingine, tukaongea, tukajuana kiundani, unafanya nini, alafu siku nyingine tena tushatongozana, hapo ndo tukaanza kufanya hayo mambo. Lakini najua kuna watu watafikiria kwamba au labda Maggeh alikuwa siku ya kwanza kalala naye. Sikufanya hivyo, sikufanya hivyo. Nilikuwa mtu ambaye najielewa na nikaona huyu mwanaume kwa ninavyomuona kwale kanipenda, nikijirahisisha leo na yeye atafikiria oh, kumbe wanawake ndo huyu huyu ndo yule yule kama wajana nilolala naye kama wajuzi. Kwa sababu nikwambie tu kweli kwamba wazungu wengi wakija huko wanakuwa na wanawake wanalala nao leo, anamwacha kesho, anamwacha. Na kwa nini anamwacha? Na kwa nini anamwacha? Kwa sababu anaona mwanamke amejirahisisha. Hamna mwanaume awe Mswahili awe mzungu anayependa awe na mwanamke malaya. Hata wewe sidhani kama unapenda uwe na mwanaume ambaye unajua huyu malaya amelala na huyu ni rahisi, yani ni rahisi kwenda naye. Kila mwanaume anapenda apate mwanamke ambaye yuko strong, si wa kujirahisisha, si mtu wa crazy crazy. Kwa cha kukifanya lazima uwe strong, hata kama wewe ni kazi yako hiyo, lakini unataka mwana, maana kuna wengine wanatoka ndo kazi zao, lakini wanajua mimi nafanya hivi kwa sababu nataka mwanaume mzungu. Kwa usifanye kwa wazungu wote ambao wanakuja wanakutongoza. Kitu kingine ambacho naona watu wanalalamika au watu wengi wanakosa bahati zao, lugha. Lugha inaturudisha nyuma sana Watanzania, especially Watanzania inaturudisha nyuma. Kuna mzungu atakupenda, atataka kuongea na wewe, wewe unajua how are you, I'm fine, umemaliza. Where are you coming from? Tanzania. Ila subiria yeye ndo akuulize maswali yote, ila wewe hujui, na akikuuliza mbona niambie, hujui kujielezea kwa sababu lugha ni lugha gongana. Na mzungu akishaona jamani, mbona najitahidi, lugha gongana, na kuuliza maswali hujui, hapo unakosa mzungu. Mimi Wakenya wanakuja, wanachukua waume, wanaenda, wanachukua. Kuna Wakenya wengi wametoka kimaisha kupitia Zanzibar, kwa sababu wanawake wa Zanzibar, wanawake wa Tanzania hatujui lugha, ni lugha gongana. Alafu mzungu anakutana na Mkenya, Mkenya anaongea vizuri, anaona bora nimchukue huyu ambaye anaongea vizuri nikapange naye maisha, lakini si yule ambaye hajui lugha, kwa sababu lugha zikigongana, ndugu yangu, hamna maelewano. Kitu kingine ambacho wazungu wanapenda, wanapenda mtu ambaye yuko na malengo. Wanapenda mtu ambaye yuko na kazi au unajishughulisha, si mtu ambaye uko tu unakaa nyumbani unategemea sijui nini na nini na nini. Kwa wazungu wengi vijana ambao wako watafutaji, kwa sababu wazungu ni watafutaji, wanapenda wapate mwanamke na mtafutaji, kwa sababu wameshafundishwa na magirlfriend wao wale wazungu. Wazungu kwa wanafanya kazi, ndugu zangu, wanawake wanafanya kazi, wanawake wako strong. Mkienda restaurant kula, mwanamke anaweza kwambia mimi leo nalipa au unalipa chako nalipa chako. Yaani kila mtu ana maisha yake, lakini tunaishi katika nyumba moja. So jitahidi kama mwanamke sasa hivi, fanya biashara, tafuta, yaani utengeneze tu historia nzuri, ili ukija kukaa na mtu anaambia mimi nishakufanya hivi, nishakufanya hivi, nishakufanya hivi. Usiseme uongo sana, lakini sema vitu ambavyo umeshakufanya, kwamba hata mwenyewe akasema what, mwanamke nimepata mwanamke, sijapata mwanamke lezi lezi, nimepata mwanamke ana akili, mwanamke anayejituma. Kuhusu shule, sio lazima uwe na shule kubwa, unaweza kuwa darasa la 7 na unaweza kupata mzungu, ila tu ujue kidogo lugha, usijue sana. Mimi nakwambia English yangu sijawahi kwenda shule nikasomea English jamani. Hapa kesho kutwa ndo nataka niende nikasomea English. Kuna watu wengine wanapata wazungu wanaambia huyu mzungu kishuka, mzungu kishuka naenda naye pole pole. Muangalie. Kama anataka kuleta Ulaya wewe mng'ang'anie. Wewe ukishafika mguu wako hapa, mguu wako ushafika Ulaya, wewe tajiri. Wewe unataka tu muda, unataka mwaka wako wa kwanza ujifunze lugha kama ndio hujaenda Amerika, kama ndio umekuja katika hizi nchi za kama Italy, kama Ujerumani, unaweza ujifunze lugha mwaka wako mmoja kujifunza lugha, ukapata mwaka wako mmoja labda kusoma kitu chochote, kikozi chochote, ukachukua kozi yako, kwa sababu hapa ukifika unaweza kufanya kazi wakakulipa sheti, unaweza kukupa tu, unaweza kwenda kulea wazee ambao wanajinani, unaweza kulea watoto ukapata pesa ya kawaida. Lakini ukitaka pesa nzuri, nenda shule, nenda shule. Kama uko Ujerumani, nenda shule, fanya Ausbildung.
Nenda soma lugha, nenda kafanya Ausbildung, kitu kizuri, ufanye kazi upate pesa nzuri, watakulipa vizuri kama ukiwa na cheti cha